Tutafanya audition kwa maana ya kwamba kwa kutafuta wale washiriki kupitia mchujo. Kwa hiyo nadhani nitaka niiweke sawa hiyo kwa ajili ya kuona ni kwa nini tunaenda kufanya audition kwenye zile mikoa.
Audition zitafanyika katika mikoa hiyo minne ikiwa ni Mara, Simiyu, Shinyanga, ikiwa ni Mara, Simiyu, Kagera pamoja na Geita. Na kwa Mara audition itafanyika tarehe 13 mwezi wa 7. Kwa Simiyu, mkoa wa Simiyu itafanyika tarehe 15 mwezi wa 7. Kagera itafanyika tarehe 18 mwezi wa 7. Geita itafanyika tarehe 21 mwezi wa 7. Kwa hiyo washiriki wote ambao watawiwa kuingia katika mashindano haya ya umisi, kukuza vipaji vyao, wanaweza wakatuona, wakatucheki katika tovuti zetu, katika peji zetu za Instagram, na pia namba tumeweka pale kwa ajili ya nini? Ya mawasiliano na kupokea maombi yao. Lakini pia tofauti na hilo, kwenye final event tumeandaa, kuna wageni wetu wa heshima watakuwepo, wasanii pamoja na mgeni rasmi, ambao hivyo tumeviweka kama surprise, vitatangazwa pale muda utakapofika. Kwanza kabisa huwa tunatumia katiba ambayo tumepewa na Miss Tanzania, na taratibu mule zipo kwamba mrembo kuna sifa ambazo zimetajwa anatakiwa awe nazo ili aweze kufika au kukubaliwa kuingia katika mashindano haya. Lakini pia tupende kutoa pia shukrani kwa waandishi wetu habari ambao mmeweza kufika kupata habari hii kuipeleka katika jamii. Tunajua itawafikia wengi na itawazibua wengi masikio, kwa sababu hili ni jambo la kijamii, na tukiangalia kumekuwa na beliefs tofauti tofauti kwenye upande wa kanda ya Ziwa kwamba urembo inasemekana kama ni kitu ambacho pengine hakifai au hakina thamani, lakini tuweze kuwaondoa hizo hofu na hizo beliefs kwamba urembo ni jambo kubwa, ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu tukiangalia hata Mama Samia analiunga mkono. Tumeshiriki hata mashindano ya Miss Dunia na Miss wetu Halima Kopwe ameenda kupeperusha bendera ya Tanzania kule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono kwenye hili jambo letu. Lakini pia tutoe pia shukrani kwa wadau waliofika, media zilizofika pamoja na wageni waalikwa waliovutiwa kuja kujua nini kinachoendelea juu ya Miss Lake Zone. Nasi pia sisi kama kamati tunawaahidi hii Miss Lake Zone itaenda kuwa unforgettable kwenye kanda ya Ziwa. Itaenda kuvuna vingi katika hii Miss Lake Zone. Cha kwanza kabisa tumeamua hiyo tofauti kwa sababu hatukuitaka tuifanye tu kama mamisi, kutoa mabinti wa kike kwenda kuchuana ngazi za juu za kitaifa, pengine za kidunia, lakini pia tunataka kuiwakilisha kanda ya Ziwa, kwamba hawa mamisi wanapotoka kwenye kanda, wanapoenda kushindana kanda zingine au ngazi ya taifa, wanatoka na nini? Wanatoka katika mikoa fulani ambayo imezalishwa na nini, au kitu gani wanachojivunia kutoka kanda ya Ziwa, ambapo mwanzoni nilijaribu kuweka kwamba kuna vitu ambavyo tunajivunia kanda ya Ziwa, kwamba tuna sekta za utalii, tuna madini, tuna fishing na agriculture. Hizo ndio biashara zetu kubwa upande huu. Kwa hiyo misi tunapomtoa huko anatoka na project ya kwamba anaenda kuipeperusha bendera ya nini? Ya Miss Lake Zone. Hatoki kapa hivyo. Lakini pia tumeweka utofauti kwamba tunawapa fursa au wadau wetu ambao watajiunga nasi kwa kutangaza biashara zao, kwa sababu the final event tumeamua kuwawekea kitu cha utofauti kidogo kwamba tutawapa tents ambazo zitakuwa zinafanya maonyesho kwamba mdau ataweza kuonyesha biashara yake kwamba mimi nafanya kitu fulani au na produce product fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeamua kuwajali sana wadau wetu kwa kipindi hichi.
Kwenye kuongezea hapo, nadhani siku ya final shughuli itakuwa tofauti kidogo kwa sababu ratiba zetu zitaanza kuanzia saa 10. Kwa hiyo saa 10 mchana itakuwa ni moja ya hayo mabanda ya wadhamini wetu ambao watapata fursa ya kuleta bidhaa zao. Kwa hiyo tumetarajia kuanza mapema zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya jambo liwe kubwa. Na nadhani vitu vingi ambavyo tutaendelea kuvitangaza kupitia peji zetu ambavyo Nadhani vitakuwa ni vitu vizuri kwa watu ambao tunategemea kuwa watazamaji wetu wa siku hiyo. Kwa hiyo nadhani mtegemee mengi mazuri ambayo yatafanyika kwenye hii shughuli ya Miss Kanda ya Ziwa.
Mimi naitwa Imani kutoka Rubaba Media. Napenda kufahamu kwa vigezo vya kampuni au biashara ambayo inatamani kutangaza na jukwaa lenu, lakini pia kama kuna gharama, kama inawezekana mtu aweze kufahamu ni package gani ambazo zipo kwenye hiyo issue.
Utaratibu wa sponsor kujiunga katika kusupport au kusponsor Miss Lake Zone, moja ya vigezo ni kwamba kuna namna ambayo tumeweka categories za sponsors, tumebalance kwa sababu tunajua kuna watu ambao kidogo hali yao hawezi kutoa kitu kikubwa, hawana uwezo wa kutoa fedha, wana uwezo wa kutoa kile wanachokiproduce kama product au material au service. Ikiwa ni kwamba kuna category ya platinum, kuna category ya silver, kuna category ya gold, kuna category ya bronze, kuna category pia ya gold. Katika hizo category kuna prices ambazo tumeziweka kwamba sponsor wetu au mdau wetu au mdhamini wetu atakapotoa kiasi fulani, kuna vitu, kuna benefit anazipata, ikiwa ni kutangaza, kupata tent kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zake, lakini pia kwenye advertisement tofauti tofauti, ikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye billboards za barabarani. Kiukubwa yani tume extend katika wigo wa kutangaza biashara za wadau wetu. Pia hilo ndo kubwa na la msingi ambao ndo tumeamua kuwawekea.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.